Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
20 mwezi March, mwezi wa tatu. Leo Harmonize bwana ameamua afanye tukio hili hapa Mlimani City. Kwa hiyo watoto kama unavyoona wanavyopata chakula na pia vile vile wanavyofanya mchakato mzima kama unavyoona ni vizuri sana. Na matukio kama haya tulikuwa tunayaona enzi zile za Reginald Mengi, kama unakumbuka vizuri, vitu kama hivi alikuwa anafanya Reginald Mengi, lakini Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa na yeye pia ameamua afanye hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli ni mfano wa kuigwa kwa ujumla katika jamii yetu hii ya leo. Watu wengi sana wakiwa wamefanikiwa, wamepata pesa na vitu vingine kama hivyo, huwaga wanajisahau, lakini kwa msanii kama vile Harmonize bwana, yeye ameamua akumbuke alipotoka. Harmonize huwaga anagawa pesa sometimes na pia vile vile huwaga anagawa vyakula kama hii siku hii ya leo tunavyoona watoto hapa leo wanapata chakula cha mchana hapa Mlimani City siku hii ya leo, na ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunaviona hapo awali kama nilivyokuambia, tulikuwa tunaviona kwa mtu kama vile Reginald Mengi, ndiye aliyekuwa anafanya hizi issue za kugawa chakula. So vyuku kama wote, of course vyuku kama wote bwana, na pia vile vile kutakuwa na vitu tofauti tofauti, kutakuwa na mziki na pia vile vile kutakuwepo na issue nzima ya ukiachana na burudani ya mziki, pia vile vile kutakuwepo na issue ya chakula kama hivi. Ni kitu ambacho kiukweli kama nilivyosema hapo awali kwamba ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawajaona kwa muda mrefu sana, na kama nilivyosema kwamba hii issue bwana alikuwa anafanyaga hapo awali Reginald Mengi, mmiliki wa IPP Media, lakini siku hii ya leo bwana tunaona msanii wa Bongo Flava ameamua kufanya hili tukio kubwa sana. So ni moja kati ya concert ambazo zinafanya vitu vinakuwa positive zaidi, na kama mnavyoona ni kwamba leo bwana watoto kutoka sehemu mbalimbali wako hapa siku hii ya leo. Brother P, watoto kutoka sehemu mbalimbali wako hapa siku hii ya leo kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Hii ni lunch, wanapata hapa chakula na pia vile vile leo kutakuwa na mziki kama unavyosikia hapa Mlimani City, watoto watapata nafasi ya kuburudika, mziki pia na vitu vingine kama hivyo. So huu ni mfano wa kuigwa kwa kweli. Wapishi wote wako on point kama unavyoona kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanarizika, na sio tu watoto, mpaka watu wazima pia. Hii ni laini ya kwanza, kundi la kwanza kabisa hili la watoto, lakini hapo baadaye tutaona pia watu wazima nao watakuja hapa. Misosi kama unavyoona, kuna pilau, kuna wali mweupe, kuna ndizi, kuna kuku na vitu vingine kibao. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Harmonize bwana anathamini uwepo wa mashabiki, yani ukizungumzia mashabiki mpaka watoto pia na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, na wenyewe pia ni moja kati ya watu ambao wanatoa support kubwa sana kwa wasanii wetu hawa. So Harmonize pia ameliona hilo na ameamua kuwepo hapa leo na kufanya hivi. So Harmonize bado hajaingia, lakini anahakikisha kwanza watu wanapata chakula, wanapata msosi wa kutosha, and then baada ya hapo ndio mambo mengine yatafuata.
Harmonize amevunja rekodi ya aina yake ambapo leo ameweza kutoa misaada ya chakula hapa kwa watu ambao wameweza kukusanyika hapa, lakini hawa inasemekana ndo wale watu ambao hawana ule uwezo pia, lakini Harmonize pia ndo mara yake ya kwanza pia naye kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuhakikisha anawapatia wale watu ambao wanahitaji msaada. Kama mnavyoona watu ni wengi sana hapa Mlimani City. Hii ni rekodi ya aina yake kwa mwanamuziki Harmonize, na leo tumeona kwamba wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyao na maeneo mbalimbali pia wameweza kujitokeza mahali hapa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sambamba pia. Kama mnavyoona watoto wengi wamejipanga mahali hapa na akina mama pia wanaendelea kuwahudumia pia ili kuhakikisha kwamba shughuli nzima inaweza kwenda sambamba kabisa kama Ilivyokuwa imetangazwa na mwanamuziki Harmonize kwamba leo atakuwa maeneo ya Mlimani City hapa ili kuhakikisha wakazi wa Dar es Salaam wanaweza kuenjoy pia na mambo mazuri kutoka kwa mwanamuziki Harmonize. Lakini muda huu wakati watu wanaendelea kupata burudani ya chakula hapa na muziki kwa mbali pia, huku tukiwa bado tunamsubiri mwanamuziki mkongwe kabisa hapa Tanzania, mwanamuziki Harmonize ambao sasa hivi anafanya vizuri kwenye muziki wake pia. Lakini watu bado wanapata chakula huku wakiendelea kumsubiri mwanamuziki Harmonize kuweza kufika viwanja hivi vya Mlimani City. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri pia. Kama unavyoona kina kaka hapo wanaendelea kufanya shughuli ambazo zimewaleta mahali hapa ili kuhakikisha kwamba mtoto yeyote anaweza kupata chakula. Wamesema kwamba wanaanza na watoto pia, baadaye wataanza kufuata. Kwa muda huu ni zamu ya watoto kuweza kuchukua chakula, lakini wanaenda kwa zamu, wanaenda zamu kwa zamu. Sasa hivi kama nilivyokuambia ni zamu ya watoto kuweza kupata chakula. Baada ya watoto watafuata watu wazima, nao wataweza kupanga foleni pia. Bwana, niko na mchambuzi hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo safi kabisa. Na leo kama mnavyoona ni siku ambayo watu wengi sana nadhani walikuwa wanaitegemea. Ni siku ambayo watu walikuwa wanaitegemea kuona msanii anakuwa anakumbuka kwanza kabisa sehemu ambapo alipotoka, kwa sababu unajua bwana, watoto ni watu ambao wakuwathamini sana kwa sababu katika taifa hili bwana, hapo baadaye watoto pia ndio watakaokuja kushika usukani wa hili.
Unazungumziaje labda kwa wakazi wa Dar es Salaam kama alivyokuwa ametangaza mwanamuziki Harmonize kuweza kufika mahali hapa wajitokeze kwa wingi? Vipi umati huu ni unaonaje? Ni wamejitokeza kama alivyotoa tamko mwanamuziki Harmonize?
Umati ni mkubwa huko ndani, watu ni wengi, lakini utaratibu ndivyo hivi kama ulivyo unavyoona. Ni kwamba utaratibu bwana ni kwamba watu wanakuja taratibu mdogo mdogo, wanatangulizwa kwanza watoto wadogo, kwa sababu huwezi ukaleta watu wote hapa, itakuwa ni purukushane, kukanyagana, kusukumana, alafu itakuwa sio poa. So wameamua watangulize kwanza watoto, alafu baada ya watoto watafuata watu wazima. Kwa hiyo hapa sasa hivi kwanza ni watoto kwanza wanapata chakula and then baada ya hapo watafuata watu wazima. Hili ni tukio ambalo kiukweli hivi vitu kama nilivyosema hapo awali ni vitu ambavyo tulikuwa tunavionaga kwa Mheshimiwa Reginald Mengi, ndo alikuwa anafanya vitu kama hivi vya kualika watu kupata nao chakula cha mchana na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa Harmonize hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa msanii wa Bongo Flava kufanya kitu kama hiki. Yani sio tu kwamba ni anatoa tu pesa kwa sababu ukimpa mtu pesa, pesa ina mambo mengi, lakini kufanya hivi, hii ni upendo. Yani hii ni live kabisa, ni upendo bwana, unawapa watu msosi na pia vile vile wanaburudika. Unakuwepo nao, yani unakula nao, mnacheka, mnafurahi. So kwa jinsi kadri ya muda unavyozidi kwenda, mtazidi kujionea nini hasa Harmonize ameplani leo hii kukifanya hapa Mlimani City, na ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengine wanatakiwa wafuate huu mfano wa kuigwa. Unaona kama hivi watoto leo wanajiona na wenyewe pia wapo, japokuwa hapa kuna watoto ambao ni yatima. Kuna watoto hapa yatima, kuna watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu lakini wote leo wako hapa wanajisikia proud. Wanajisikia proud.
Unahisi kwamba ile kauli ya mwanamuziki Harmonize ya kusema huu ni mwaka wangu kwamba ndio ameanza hivi kama alivyosema kwamba huu ni mwaka wangu, na ameweza kutoa nafasi pia kwa watu wasiojiweza pia na kutoa misaada mbalimbali. Niliona aliweza kusema kwamba atatoa zawadi za nguo, chakula, magodoro, lakini hivi vitu tulizoea kuviona kwa mwanamuziki.